Kaskazini imesema haijawahi kuiuzia Russia silaha na haina mpango wa kufanya hivyo katika siku zijazo, kufuatia ripoti za Marekani kwamba Moscow ilikuwa ikigeukia Pyongyang ili kujaza akiba yao ya silaha. Maafisa wa Marekani walisema hapo awali kwamba Russia inaweza kununua roketi na makombora ya mizinga kutoka Korea Kaskazini. Walisema hatua hizo pamoja na madai ya ununuzi wa silaha za Iran zinaonyesha vikwazo vya magharibi vinazuia juhudi za Russia katika vita vya Ukraine. Hata hivyo, Moscow ilikanusha ripoti hizo wakati huo. Harakati zozote za silaha kati ya nchi hizo mbili zitakuwa zinakiuka vikwazo vya Umoja Mataifa. Siku ya Alhamis, katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali vya Korea Kaskazini, KCNA, afisa ambaye hakutaka jina lake litajwe katika Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini alisema, hatujawahi kusafirisha silaha au risasi kwa Russia hapo awali na hatutapanga kuziuza. Ilishutumu Marekani na vikosi vingine vya uhasama kwa kueneza uvumi, kutekeleza malengo yake ya kisiasa na kijeshi. Mapema mwezi huu Septemba, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alisema ununuzi wa Russia huko Korea Kaskazini unaweza kujumuisha mamilioni ya roketi na makombora ya mizinga. Lakini msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby baadaye alionekana kupuuza kauli hiyo kwa kusema ununuzi ulikuwa bado haujakamilika na hakuna ushahidi wa kupendekeza silaha hizo zingetumika katika vita vya Ukraine. Tangu kuanza kwa vita vya Russia nchini Ukraine mwezi Februari, umethibitisha gharama kubwa kwa jeshi lake licha ya kutumia silaha za hali ya juu kama vile makombora. Vikosi vya Ukraine vinavyotumia silaha za nchi za magharibi ambazo vimeingizwa nchini humo katika miezi hivi karibuni vimesababisha hasara kubwa.